Mtazamaji wangu, na kualika tena katika mfululizo wa vipindi vingine vinavyohusu malezi ya watoto. Na leo ninakuja kwako na mada ya thamani sana. Mada inasema umuhimu wa malezi ya watoto leo. Sio jana wala kesho. Umuhimu wa malezi ya watoto leo. Leo ni mzizi au neno kuu katika mada yangu ya leo. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kupatia siku nyingine tena kwa ajili ya kujifunza pamoja nawe. Tufundishe nasi tuketi miguuni pako kukusikiliza. Wazazi na walezi na wanajamii wote ambao tunahitaji kujifunza kuelekeza kizazi hiki katika maisha ya thamani ya kesho. Kuwa nasi hadi mwisho katika jina lako Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji wangu, kama ambavyo nilikwisha kusema katika vipindi vilivyokwisha kupita, swala la malezi sio swala la mchezo. Muhimili unaoujenga leo utakusaidia au utamsaidia huyo mtoto unayemlea leo katika siku za usoni. Kila mmoja anatamani mwanaye kuwa mtu fulani katika taifa hili. Kila mmoja anatamani mtoto wake kutajwa vizuri kwenye jamii inayomzunguka. Lakini nikwambie tu neno moja kwamba silaha madhubuti hutengenezwa wakati wa amani ili iweze kuja kutumika baadaye wakati wa vita. Kwa hiyo mtoto unayeweza kumlea leo vizuri, huyu atakuwa mtu wa thamani baadaye wakati mambo yatakapokuwa magumu katika siku za usoni, wakati wewe huna nguvu tena, uthamani unaojenga hivi leo utakuja kuonekana baadaye wala sio leo. Umuhimu wa malezi ya watoto basi leo ni nini? Jambo la kwanza, kwa nini basi malezi ya watoto ni muhimu leo? Jambo la kwanza ni kanuni ya kibiblia. Mungu Baba ndiye mwanzilishi wa malezi ya watoto. Na ukisoma katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 13 utagundua neno la Mungu linasema Mungu atalea watoto wetu. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni mwasisi, ni baba, ni muumbaji, aliwalea wazazi wetu katika bustani ya Eden walipokuwa wameasi, akawabeba akawahamisha kutoka katika hatua moja kwa upendo mwingi, akawafunika vazi safi pamoja na udhaifu wao na uovu wao, akawaweka mahali fulani, akawalegezea masharti baada ya anguko ili waweze kuishi pamoja na udhaifu wao. Kanuni hizo hizo za kulea bila kujali mtoto wako ni mbovu kiasi gani au ni mwema kiasi gani, ndizo ambazo tunahitaji au tumeitwa kuzifuata. Usitegemee Mungu atakupatia mtoto ambaye amekamilika 100%. Kuna wengine wanazaliwa na udhaifu wao, lakini Mungu anatuita kuweza kuwa wavumilivu. Hivi hivi viganja vilivyowapokea wakati wanazaliwa na kuwaogesha na kuwakosha kila uchafu aina ya uchafu ambao waliusababisha katika michezo yao ya utotoni. Hivi hivi viganja vya mikono yako vinawabeba hata katika umri wa utu uzima na kuambiwa pole na kuambiwa nimekusamehe, tuanze maisha mengine mapya. Hiyo ndio kanuni ya msingi ambayo tunajifunza hapa. Lakini jambo la pili, vyanzo vya maarifa na ufahamu pia vimeongezeka. Pamoja na kwamba ni kanuni ya kibiblia ya kulea, lakini vyanzo vya maarifa katika uso wa dunia hii vimeongezeka hivi leo. Kuna runinga inakuja na mambo yake. Vingine ambavyo hata watoto hawakustahili kuona sasa hivi vinaonekana. Kuna vitu ambavyo watoto walipaswa wasione kabisa. Wanaona watu wazima wakikata mauno, wakinengua, wakiwa wamevaa nguo za ajabu. Watoto wetu wanaona hivi leo. Wanajiuliza, hii aina ya kukatika, hii aina ya kunengua, kwa nini wananengua hivi? Wasingenengua mabega, mbona wananengua viuno? Kwa hiyo wana maswali mengi ambayo yana maswali, kwa nini viuno? Kwa hiyo wanaona runinga na vitu vingine vingi ambavyo hawakupaswa kuona. Lakini kuna magazeti ya udaku yanakuja na vitu vingine ni vizito ambavyo watoto wetu hawawezi kusoma. Lakini gazeti limenunuliwa na mtu mzima, limeachwa mahali fulani, mtoto kwa sababu anajua kusoma na kuandika, analichukua anasoma, anakutana na vitu ambavyo hakupaswa kuvifahamu. Vitabu mbalimbali vya hadithi za watu wazima, historia za mapenzi za watu wazima, mtoto aliye na umri ambao hakupaswa kuona anaviona na anavitambua na anaelewa kwa sababu ya upeo wake. Lakini internet imekuja na vitu vingi, mitandao ya kijamii imekuja na vitu vingi. Watoto wetu siku hizi simu anaichukua tu hapo anafungua, hata hujui. Wewe mwenyewe huwezi kujua program mbalimbali zilizo kwenye simu yako, lakini mtoto ukiacha hapo simu anaichukua, anafungua mpaka unashangaa. Tuna wazazi, tuna wakati mwingine tunaweka pattern au tunaweka password kwenye kufunga. Hujui hata lini mtoto wako amejua password. Mimi wa kwangu huwa ananiambia, mama, hata usihangaike kuweka password. Nishaijua. Anajua kufungua password. Kwa hiyo unashindwa hata kujua alijua lini. Lakini matangazo ya biashara ambayo yamewekwa nyongeza ya vitu vya kuvutia ili watu wayatazame, na yenyewe yamekuja na watoto wetu wanaangalia. Hakuna jinsi ya kuweza Kuwakinga na kuwafunika pazia katika nyuso zao waweze kuepuka na haya. Kwa hiyo umuhimu wa malezi leo ni mkubwa sana kuliko ambavyo unaweza kudhani. Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11 inasemaje? Anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa somo hili linakuja kwa ajili ya kukupatia angalizo mzazi au mlezi kwamba shetani asipate kutushinda kwa kuwa tumeandaliwa kuzijua fikra zake kwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo inakuja tu kukusaidia kufahamu mbinu za muovu ili na wewe uzivae zile silaha za nuru, uhakikishe kwamba unakuwa macho yaliyo wazi kama mlinzi wa kuta za Yerusalemu, akihakikisha kwamba kuna usalama ndani ya nyua za Mungu ambao ni familia zako, familia yako, ili uhakikishe kwamba muovu hawezi kupata upenyo wa kuweza kuingia. Lakini mwandishi huyu Ellen G. White ambaye ni mwandishi mashuhuri wa vitabu vya malezi anakuja katika gombo lake lile, katika kitabu chake ambacho kinaitwa Nyumba ya Mwadventista, ukurasa wa 401, anasema wote tunapaswa kuwa walinzi wa akili ili shetani asije kupata ushindi dhidi yetu, kwa kuwa akili ni njia au barabara ya rohoni. Kwa hiyo tunapoongelea kumkinga mtoto, kumlea mtoto, kumuweka katika mielekeo inayostahili, tunamhakikishia kumtengenezea barabara iliyonyooka ya rohoni ili vinavyoingia kule moyoni viweze kuwa safi na salama, ili aweze kuwa mtu wa maana katika siku za usoni. Kwa hiyo tunapaswa kuwa walinzi wa akili za watoto wetu, na ndio maana tunakuja na somo hili wapendwa. Matangazo ya biashara ni mengi kama nilivyokwisha kusema, yanapotosha. Kuna mabango mengine yanavaliwa kama nguo, na wazazi tunanunua nguo, t-shirt imeandikwa there is probably no God. Yaani yawezekana kabisa hakuna Mungu. T-shirt ile unaenda kwenye mtumba ka t-shirt ni kazuri na kakunguta, unamletea mtoto anavaa. Na anaangalia kabisa t-shirt inasema hamna Mungu. Lakini kuna nguo zingine nyingi zimeandikwa vitu na matangazo mengine ya biashara yasiyokuwa na maana. Jaribu kusoma, jaribu kuwa makini. Kile unachomletea mtoto wako kuchezea, hakikisha umekichunguza vizuri ili kiweze kufaa kwa ajili ya matumizi yake kama mtoto. Lakini kuna tangazo moja lilitolewa mwaka 2006, ilikuwa ni kwenye mtandao, linasema Superman returns to save mankind. Yaani badala ya Yesu kuja kuwachukua watoto hawa kwenda nao mbinguni, katuni mbalimbali ambazo ziko katika mitandao, zingine tunazinunua hata katika nyumba zetu, zinahamasisha na kutangaza kwamba Superman ndiye anarudi duniani kumuokoa mwanadamu. Kwa hiyo watoto wanachanganyikiwa, ni Yesu anarudi au ni Superman anarudi kuja kumuokoa mwanadamu? Na kweli Superman anaonekana kwenye mabegi ya shule ya watoto, anaonekana kwenye viatu vyao vya shule. Superman huyo anaonekana kwenye penseli zao, haya mapulizo ambayo wanapuliza. Yaani kila sehemu shetani ametandaza mbinu zake za kuweza kutoa ili watoto waweze kuchanganyikiwa. Sio kina Superman tu, kuna kina Ben 10, kuna kina Spiderman, wanakuja kwa nguvu zao nyingi na wanahamasishwa katika vyanzo vingine. Lakini sisi ambao tunaifahamu kweli ya Biblia, tunafahamu vitu vilivyo halisi, tumenyamaza kimya kama wazazi, na hata hatuko makini kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapokea nini hivi leo kuwakinga na yale ambayo yanauzunguka ulimwengu. Lakini tumeambiwa kwamba tunatakiwa kuwa walinzi wa akili za watoto wetu. Katika kitabu cha Adventist Home, nyumba ya Mwadventista, kwamba kinachoonekana katika uso wa macho au na uso wa mtoto wako ni barabara inayoelekeza rohoni mwake kuweza kutengeneza mtu wa aina gani. Lakini sifa za watoto wa kizazi cha kisasa pia zimekuwa tofauti. Watoto wa sasa wanataka kupata uzoefu na Mungu, wala sio kujifunza kuhusu Mungu. Yaani wanataka Mungu anayeshikika. Wanauliza maswali ya Mungu, Mungu mbona haji? Mbona haonekani? Mbona sauti yake sioni? Ni maswali ya watoto wa kizazi cha kisasa. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa kuweza kuwa makini katika kuwahusianisha na Mungu hao watoto, waamini kiimani zaidi kuliko kutafuta vitu vinavyoshikika kama ambavyo wanaviona katika vyanzo mbalimbali na mitandao ya kijamii. Lakini ni wepesi wa kuamini watu wazima, na wanataka waweze wathibitishe kwamba wanaweza kuaminika, kwamba pamoja na kwamba watu wazima wanaamini kitu fulani, lakini mtoto naye anaona hata mimi ninaweza kuaminika, maana kuna kitu ninakijua. Lakini wanathamini uadilifu na ukweli wa watu wazima kuliko maneno tu yanayosemwa kwa kinywani. Kwa hiyo watoto wa kisasa sio kama wale wa zamani.
Hujiamini badala ya kuamini wale ambao ni watu wazima. Hata kama unampa maelekezo, yuko tayari tu akubishie na akatae. Ni mdogo lakini hayuko tayari kukubaliana na wewe. Ni watoto wa sasa. Lakini wanathamini kufanya kazi kwa bidii, wala sio sifa zitokanazo na ujuzi fulani tu. Yaani ujuzi kwao sio cha msingi, uzoefu sio cha msingi kwao. Wanahitaji tu kufanya kazi kwa bidii na kwa nguvu nyingi na matokeo wayaone saa hiyo. Lakini utakapowaambia katika uzoefu wangu ilikuwa ni hivi, nilisubiri, nilifanya hivi, nikapitia mchakato huu, wanaona kwamba hizo zilikuwa ni enzi zako. Kwa hiyo mzazi unahitaji kuwa makini. Jambo la nne, mahusiano ya wazazi na watoto wao yamepungua sana katika kipindi hiki cha leo. Wapendwa, hali hii imesababisha watoto kuto kujithamini au kuto kujitambua. Yaani wametengeneza kitu kinachoitwa low self esteem kwa sababu ya mahusiano hasi au hafifu kati yao na wazazi wao. Wazazi wamekosa muda wa kukaa na watoto wao. Watoto wamekosa vielelezo katika nyumba zao. Hii ni kwa sababu ya biashara, kazi nyingi, mzazi anafanya kazi Dar es Salaam, mke wake anafanya kazi Bukoba. Watoto wanaishi Bukoba au wanaishi Dar es Salaam na baba. Wengine wanakaa katika shule za bweni katika umri mdogo. Kwa hiyo kumekuwepo na mchanganyo mkubwa sana ambao familia zinalia zingine kwa watoto kuto kujua mielekeo au mtazamo au mivuto ya wazazi na vipaumbele vya wazazi. Matokeo yake kusababisha watoto kuto kujithamini au kuwa na maisha ya kuhisi kwamba walitamani kuwa hivi lakini imeshindikana kuwa walivyotaka. Lakini hitaji la kuwa karibu na wazazi pia linaanza tu mtoto anapozaliwa. Na mtoto anapolikosa hili, basi huyu mtoto anakuwa mnyong'onyevu na anakosa kutengeneza hiyo self esteem, ambayo sababu za msingi ambazo zinasababisha mtoto kutokujitambua au kutokujithamini, kwa Kiingereza wanasema self worth au self esteem. Sababu ya kwanza ni malezi yasiyofaa. Kwa hiyo kwa kuwa wazazi wako mbali, mama yawezekana ni mpole sana, au baba amewaendekeza, au baba ana shughuli nyingi na hivyo anakosa muda wa kuweza kutoa sheria na kuzifuatilia na kuziangalia, basi malezi yasiyofaa, mtoto huyu anakuwa ni mtoto asiyejithamini na asiyejitambua, na katika umri wake mkubwa wote, hata atakuwa mtu mzima, basi anakuwa ni mtoto ambaye anaonekana hana uthamani wowote. Lakini matokeo ya adoption, kwamba mtoto huyu inawezekana Mungu hajawabariki kuwa na watoto, na basi mzazi akaamua kumtafuta mtoto asiye wa kwake kwa kufuata taratibu za kisheria na akaishi naye. Huyu mtoto atakapotambua tu kwamba huyu mtu ni mfadhili na sio mzazi, kuna tabia ambazo anazijenga zisizokuwa zenyewe na zisizokuwa halisia. Na tafiti zinasema kwamba watoto wengi ambao wanalelewa au wamekuwa adopted kutoka familia zingine, wengi wao hawawi na tabia njema sana, maana wanatilia mashaka kile ambacho hao wazazi wao waliowalea kwa muda huo, kwamba yawezekana angekuwa mzazi wangu halisi asingenifanyia hiki. Hiyo hali inazua hali ya kuto kuamini kila anachotendewa, na hivyo anakaa na maisha ya kuegesha. Kwa hivyo ni vizuri kuzingatia hili, na ikiwa Mungu amekubariki unalea mtoto kama huyu, jitahidi tu mlee vyovyote atakavyokuchukulia. Sio wote wanaoweza kuchukua na mtazamo huo, lakini wengine wanaweza kuwa na mtazamo ambao ni chanya na ukawafikisha mahali fulani. Lakini sababu nyingine ya kuto kujithamini ni ugomvi kati ya wazazi. Watoto wanapoona mama na baba wanagombana mara kwa mara, wanawagawa wazazi, wanatilia mashaka habari yenu ya uadilifu wenu, na wanaamini kabisa kwamba ikiwa ninyi wawili ambao mmewaweka katika uso wa dunia hampendani, hata wao pia hamuwapendi. Lakini nikwambie baba unayenisikiliza, kama kuna thamani ya pekee unaoweza kuitoa kwa mtoto wako au zawadi ya pekee unaweza kuitoa kwa mtoto wako, ni kumthamini na kumpenda mama yake. Maana yeye mtu wa kwanza duniani kumfahamu ni mama, ndiye ambaye hata akilia akigongwa na kitu fulani, akipata hatari atasema mama we, mama. Kwa hiyo baba, ukitaka uweze kuwa na thamani kwa mtoto wako katika umri mdogo, mthamini mama yake. Ukishindwa kumthamini mama yake, unampiga mama yake mbele yake, unamfokea mama wa huyo mtoto mbele yake, huyo mtoto anakuhesabu wewe kama adui sawa na maadui wengine. Na hali hii inasababisha mtoto huyu kutokujithamini na hata kukuthamini wewe katika siku za usoni. Na nikuhakikishie tu kwamba yale yanayotendwa utotoni hayasauliki hata katika utu uzima. Wazazi wengi wamepoteza uthamani wao kwa watoto wao na upendo kwa watoto wao wa dhati, kwa sababu kuna vitu fulani walivifanya katika umri wa utoto udogo na watoto waliviona, na matokeo yake vinakuja kuonekana katika umri wa utu uzima. Lakini kuishi na mama wa kambo kunashusha kujithamini kwa mtoto. Mtoto anasema labda angekuwa mama yangu angefanya hivi. Hata kama ni jema huyu mama anaweza akawa anafanya, lakini mtoto yule bado anajua kwamba huyu si mama yangu. Lakini pia kuna wanadamu. Mama ni mama jamani.
Mama mwingine hawezi akafanya sawa na mama yake. Kuna manyanyaso mengine ambayo mtoto anaweza akawa anayapitia. Yote haya yanachangia huyu mtoto kuto kujithamini na kuweza kutengeneza hamu ndani ya moyo wake ya vitu ambavyo labda anadhani vingetimilizwa angekuwa mtu mwingine katika siku za usoni. Lakini jambo jingine ni hisia hasi dhidi ya mtoto ambazo anajengewa kabla ya kuzaliwa. Kuna wazazi huwa wanajaribiwa kusema, huyu mtoto ni wa bahati mbaya, yani huyu, na anasimulia tu, anamsimulia jirani yake, yani fulani huyu mimi nilipewa tu ujauzito shuleni. Hii siku hata sikupanga kumzaa. Kuna watoto wa bahati mbaya. Kwa hiyo katoka anasikiliza tu, kanatoa macho. Kasema, oh, kumbe mimi ni wa bahati mbaya. Mama kumbe hakupanga kunizaa. Kwa hiyo hakuna mtoto wa bahati mbaya wapendwa, na wahakikishia kwamba kila mtoto ni mbaraka. Mungu ameruhusu awepo katika uso wa dunia, tumlee na tusithubutu kutamka maneno hayo na yeye akasikia kwamba kuna mtoto wa bahati mbaya. Ujauzito huu sikutaka uingie kwa wakati huo, yani nilijikuta tu ni naye, hata sikupanga. Yani basi tu nilikasirika mno, nililia. Mtoto anasikia kumbe mama hakunipenda. Hizi zote zinamletea mtoto mawazo ambayo sio safi na salama kwa ajili yake, kwa ajili ya kumfanya akue vizuri na kujithamini. Lakini muonekano wa nje wa mtoto una mguso katika kumfanya kujitambua au kujithamini. Kuna wazazi ambao mnawacha watoto, kitoto kinakuwa kichafu, nguo ni chafu, muonekano ni mchafu, mapunye kichwani, nguo alizovaa ni chafu, viatu mguuni hana, hata yeboyebo za 2000 hana mguuni mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto katika mazingira yale ya muonekano wa nje unamfanya anakuwa ni mtu aliyejiachia, asiyejithamini. Utamuona hata kama akienda mahali fulani kuna watu wengine wanacheza, anawaangalia kwa mbali, anajitenga, anakaa kwenye kiukuta mahali fulani, anasema mimi sio sawa na wale, mimi sio sawa na wale, mimi hata hivyo angalia mimi ni mchafu, angalia nguo zangu hazifanani na za yule, angalia nywele zake, angalia, angalia, angalia. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtoto wako apate vitu ambavyo au huduma ambazo au mahitaji ambayo hatajilinganisha na watoto wengine na kujiona kwamba hafai. Kwa kiwango cha pesa na uwezo wako ulionao huo huo, usaidie au kusaidie wewe kumweka mtoto wako katika hali ambayo hata akijilinganisha na wengine hawezi kujiona yeye ni dhaifu sana katika umri mdogo ambapo akili yake bado inajengwa. Kwa hiyo malezi yasiyofaa katika mtazamo huu hayafai kabisa kuweza kuwasababishia watoto wako, hayafai kabisa, yanaweza kuwasababishia watoto wako kuto kujitambua katika siku za usoni. Kumbuka kwamba malezi kutoa hukumu ya kosa pia bila kumsikiliza mtoto, wapendwa, hakufai, na hivyo mtoto anaona kwamba mzazi huyu amenionea na ataendelea kusema amenionea. Mara nyingi wazazi tunatoa adhabu za jumla na matokeo yake watoto wanatambua kwamba uliwaonea. Hebu tuangalie katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 19 hadi 20, Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ikiwa hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, wewe mwanadamu una haki gani ya kutoa hukumu kabla ya kutenda haki au kumsikiliza mtoto? Ufahamu hasa, mtoto alienda shule, amerudi giza limeingia. Unafika unamvamia na fimbo. Umemuuliza, yawezekana nauli alidondosha, amekuja kwa mguu. Hujamuuliza. Yawezekana alipotea njia. Yawezekana amepata matatizo huko njiani ambayo mzazi wewe huyajui. Kwa hiyo unamvamia na fimbo, unaanza kuchapa, mtoto anakata tamaa. Haelewi huyu ni mzazi kweli au tu ni mharibifu fulani hivi ameamua kunionea. Kwa hiyo hilo halitatoka ndani ya akili yake, ataendelea kuwaza na kuumia zaidi. Lakini zingatia kwamba usiruhusu hisia zako, hasira zako zitawale kabla ya kumsikiliza mtoto. Na usitoe hukumu au adhabu kwa mtoto ukiwa na hasira. Msikilize kwanza, utakuwa umetenda yaliyo mema kwa mtoto huyu. Lakini jambo sehemu ya mwisho ya sehemu hii ya kuweza kuangalia umuhimu wa malezi, pia tambua watoto wanavyojifunza. Tambua watoto wanavyojifunza. Watoto hawa, kumbuka kwamba watoto wanatofautiana katika kujifunza, wanatofautiana katika kuelewa maelekezo, wanatofautiana katika kusikilizaji. Mwingine anasikiliza ukiwa umeongea kwa sauti ya chini, mwingine anasikiliza unaposhout, unaposema kwa sauti, wewe acha. Kwa hiyo anaelewa na unamuona anatoa macho, anaelewa. Lakini mwingine anataka uongee naye pole pole. Mwingine ukiongea kwa sauti tu kubwa unamuona anakata tamaa, machozi yanaanza kumlengalenga. Watambue. Ndio maana nilisema awali kwamba tunalea mtoto, hatulei watoto. Hivyo wanatofautiana jinsi wanavyojifunza, wanatofautiana jinsi wanavyoelewa, Kwa hivyo unaweza kuwasaidia tu pale ambapo utamtambua na kumfahamu kila mtoto kulingana na jinsi anavyojifunza. Lakini rafiki, wanajifunza nini ni jambo la msingi sana. Wanajifunza kumjua Mungu kupitia tabia zetu sisi wazazi. Wanajifunza kufahamu Mungu wa kweli na matendo makuu ya Mungu na upendo wa Mungu kupitia mielekeo yetu sisi wazazi. Neno la Mungu kupitia kwa mwenye hekima Suleiman linasema kwamba hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake kwamba kazi yake ni safi na kwamba ni adili. Mithali 20 mstari wa 11. Kwa hiyo matendo ya mtoto haya yanategemeana na mazingira na malezi ambayo mzazi amempatia mtoto huyu. Kwa hivyo tabia ya Kikristo inajengwa kupitia sisi wenyewe tulivyo. Maneno yetu tunayonena kwa wazazi, sisi wazazi miongoni mwetu watu wazima, wazazi tunavyohusiana na majirani, ndiyo shule yenyewe mtoto anajifunza hata kabla hajaenda katika shule yake ya kujifunza. Lakini naomba sehemu yangu ya mwisho nitakayoisha nao ni kukumbusha tu mambo yanayoathiri kujifunza, na hatimaye katika kipindi kinachofuata na kuomba uweze kuona jinsi ambavyo mambo yanaathirije kujifunza na unawezaje ukatumia kuweza kumfundisha mtoto nyumbani, shuleni au kanisani na katika mazingira anakohusiana. Mambo gani sasa yanaathiri kujifunza? Jambo la kwanza ni uwezo wa kiakili wa mtoto. Uwezo wa kiakili wa mtoto. Nilisema mwanzoni kwamba kuna mtaalamu mmoja anaitwa Piaget alitoa nadharia hatua nne za maendeleo ya ukuaji wa utambuzi wa mtoto. Hatua ya kwanza ilikuwa ni hatua ya sensory motor stage, ambayo ni hatua ambayo mtoto anajitambua, anaangalia vitu vyake, anaanza kufahamu sauti yake, anafahamu viungo vyake, anaanza kuona, anaanza kujihisi mwenyewe kama ni mwanadamu anaishi katika uso wa dunia hii. Lakini kuna hatua inayofuata miaka 2 mpaka 7 ambayo inaitwa pre-operational stage. Kabla hajaanza kuoperate bado kuna vitu vya msingi vinavyomjengea msingi ili aweze kujifahamu yeye ni nani na hatimaye aweze kufikia katika hatua ambayo inaitwa ni concrete stage, ambayo ni hatua ya uthabiti, na hatimaye anakuja katika hatua ya mwisho ambayo ni operational stage, ambayo mtoto anakuwa amefikia umri wa utu uzima, ambapo unaweza ukaongea naye, unaweza mkashauriana naye hata kufikia katika hatua ya kuelewana. Lakini jambo la pili linaloathiri kujifunza kwa mtoto nyumbani, kanisani, shuleni na kwingineko ni hisia. Hali ya wasiwasi kwa mtoto, hofu, woga. Mwalimu ana sauti kubwa, tena sio sauti tu kubwa, mtazamaji wangu. Kuna mwalimu mwingine ana sura tu fulani hivi ndevu tu za mwalimu akiziona anakumbuka mbuzi wao aliyepotea juzi. Kwa hiyo mwalimu, unapoingia darasani, unaposimama mbele za watoto, hakikisha umekaa katika mkao ambao hautishi au kuleta maswali kwa mtoto, ili mtoto anasema ha, huyu ni mwalimu au ni nani? Anakuogopa. Sauti tu unaoitoa, muonekano wako tu, mvao wako tu. Je, unaleta hisia chanya kwa mtoto au unamuhofisha na kumuogofya? Kwa hiyo hisia zinaathiri kujifunza. Mazingira anayojifunzia yule mtoto. Aje, hali ya joto, kuna hali ya joto au ni baridi? Je, nafasi ya kupita wakati anajifunza inatosha? Unamfundisha mtoto wako, wewe umekaa kwenye kiti, yeye amekaa chini, ananyoosha shingo juu, anatoa shingo hivi, anaangalia, shingo linamuuma. Mnatembea mjini, umemshikilia mkono, mkono wenyewe ameinua kibega juu, na wewe umemshika kimkono chake kile kidogo mpaka bega linachoka, anashusha mkono, hataki umshikilie, na wewe umeng'ang'ana tu unamshikilia, asije akagongwa na bodaboda, mtoto yule anachoka. Haya, anajifunzaje? Umemkalisha kwenye kiti, miguu inaning'inia, na yeye amekaa kwenye kiti, ameshachoka ile miguu inaning'inia. Wewe mwenyewe mtu mzima unaweza ukaning'iniza miguu yako kwa muda wa dakika ngapi bila kuchoka? Mtoto yule anachoka. Kwa hiyo mazingira ya kujifunzia, anapojifunzia hapo, hali ya hewa ikoje? Kuna upepo mwingi, kuna kelele za magari zinapita, kuna nini? Vyote hivyo vina mguso katika kujifunza. Lakini jambo la nne, uzoefu kabla na wakati wa kujifunza. Mtoto huyu kabla hajaja darasani ana uzoefu fulani nyuma. Unachokitamka pale lazima akihusianishe na kitu ambacho amewahi kukiona nyuma huko. Sasa kama hivi vitu vyote havina mahusiano na mazingira ya kujifunzia, basi huyu mtoto utamlaumu bure. Uzoefu alionao, unapokaa unamwambia mwanangu usiende ukacheza nje kwa majirani, sasa hivi kuna korona, anakuelewaje ikiwa alikuwa anashinda kwa majirani anacheza huko mpaka usiku, unaenda kumfuata saa 4 wakati wa kulala na alikula kwa jirani? Kwa hiyo utapata wakati mgumu sana kipindi hiki cha korona kumtiisha kwa sababu ya uzoefu kabla Ya wakati wa kujifunza kwa wakati huo. Kwa hiyo nakutia tu moyo rafiki kwamba katika haya mambo makubwa manne yanayoathiri kujifunza, tutajifunza kwa undani jambo moja baada ya jingine katika vipindi vinavyofuata, ili utambue kwamba vinawezaje kukusaidia kutoa malezi sahihi au vinawezaje kukusaidia wewe kutoa malezi yasiyo sahihi. Mungu akusaidie, akutie moyo, akuimarishe. Najua unaweza. Kwa kusikiliza tu kipindi hiki, ninaamini unaweza na utaweza kufanya makubwa, na hao watoto watabadilika kuwa baraka katika familia yako, japokuwa ulikuwa hujui cha kufanya kabla, na Mungu atakutia moyo. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa kuwa umekuwa nasi katika mfululizo wa masomo haya leo. Pia umembariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwa jinsi ya pekee sana. Naombea watoto wake katika familia yake, naombea majirani zake, ikiwa ni mwalimu kule kanisani, ni mwalimu kule shuleni, mbariki na kumfanya aweze kupenda mfululizo wa masomo haya. Ndivyo tuombavyo katika jina lako Yesu, amina.